Taarifa kutoka katika taifa la Korea ya Kaskazini zimebainisha kuwa huenda mzozo mpya ukaibuka baada ya taifa hilo la Korea ya Kaskazini kutuma silaha mpya na za kutisha katika mpaka wake. Imeelezwa kuwa walinzi wa mpakani wa taifa la Korea Kaskazini walipokea makombora mapya 250 ya masafa marefu yaliyotengenezwa nchini humo, zoezi ambalo lilifanyika mwishoni mwa wiki. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la habari la Korea KCNA. Shirika hilo katika taarifa yake limesifu tukio hilo kama ishara ya maendeleo yasiyo na kikomo ya uwezo wa ulinzi wa taifa na juhudi za kuboresha jeshi la Pyongyang. Kim Jong Un, kiongozi wa taifa hilo, iliripotiwa kuwa alisimamia sherehe ya makabidhiano baada ya kuagiza kuundwa kwa mtambo mpya wa kufyatua makombora ya masafa marefu ili kuimarisha uwezo wa Korea Kaskazini wa mashambulizi. Kim alisisitiza kuwa kuboreshwa uwezo wa kijeshi ni lengo muhimu zaidi atakalolitekeleza. Shirika la habari la Korea ya Kaskazini lilimnukuu Kim Jong Un akisema kufanya sherehe ya kuhamisha mfumo mpya wa silaha ni dhihirisho na nia thabiti ya chama chetu kusonga mbele na kuimarisha uwezo wa ulinzi, dhamana ya msingi ya kulinda watu na uhuru bila kuacha katika hali yoyote, na ni msimamo usiobadilika unaodumishwa na sisi katika jengo la serikali, alibainisha Kim katika taarifa yake. Pyongyang imekuwa ikipanua safu yake ya silaha za masafa mafupi zilizoundwa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa makombora nchini Korea, wakati pia ikifuatilia makombora ya masafa marefu yaliyobuniwa kufika bara la Amerika. Majaribio na vitisho vya Kim vinaonekana kama jaribio la kushinikiza taifa la Marekani kukubali wazo la Korea Kaskazini kama nguvu ya nyuklia na kumaliza vikwazo vinavyoongozwa na Marekani vilivyowekwa dhidi ya Korea Kaskazini kuhusiana na mpango wake wa nyuklia. Korea Kaskazini pia inaweza kutafuta kuongeza mvutano katika mwaka wa uchaguzi wa Marekani, wataalamu wanasema. Korea Kaskazini katika miezi ya hivi karibuni imefichua kombora jipya linaloitwa Hwasong-11 ambalo wachambuzi wanasema linaweza kusafiri hadi maili 62. Ikiwa itapelekwa katika maeneo ya mstari wa mbele, makombora hayo yataweza kufunika sehemu kubwa ya eneo kubwa la mji mkuu wa Korea Kusini, ambapo karibu nusu ya watu milioni 51 wa nchi hiyo wanaishi.